Katika maisha haya, pale pale unapoanza, unaona mwingine anaanzisha kiduka pale kijijini. Uongo kweli? Anafanikiwa na kiduka, anaenda katikati ya mji, kwenye mji kama ni wilaya, anakuwa na senta. Uongo kweli? Anakuwa na duka pale. Baadaye mambo yakichanganya pale wilayani, anaenda mkoani, anakuwa na duka pale mkoani. Akimaliza mkoani, anaambiwa Kariakoo, biashara fursa ziko nyeupe. Anakimbilia wapi? Kariakoo. Kariakoo mambo yakimchanganyia, ananunua eneo, anajenga gorofa Kariakoo, anaenda Oysterbay, ananunua jengo wapi? Oysterbay. Anaishi wapi? Fursa za kazi, kujituma, kutokutaka kata tamaa. Ukisoma hivi vitabu vinakupa fursa ya kutokukata tamaa. Hutakiwi na upaswi kukata tamaa. Leo hii unamkuta yule sasa aliyetoka kijijini amefaulu, akaenda mpaka huko vyuo vikuu, akaenda Ulaya, akistaafu anatamani kuchunga nini? Wazee wetu hawa ukiona akistaafu anakuambia bwana, mimi unajua mimi nikistaafu nikimaliza nataka niende shambani nikachunge ng'ombe. Uongo kweli? Uongo kweli?
Safari ya ndoto zangu. Na huwa nasema hivi, bora tufe na ndoto zinazopumua kuliko kubaki hai na ndoto zilizokufa. Na kwa kusema hivyo, tutaendelea kupambana kuona ndoto zetu zinatimia. Kama ndoto zitakuwa zimejificha nyuma ya mwamba, tutaupasua tuzifikie. Kama zitakuwa chini kwenye kina cha bahari, tutazifata ndoto hizo tuziibue. Kama ziko maporini tutazifichua. Kama zipo mapangoni tutazifuata. Lakini kwa pamoja lazima tutimize ndoto zetu. Na kwa kusema hivyo, iwe hamasa kwa vijana wenzangu, iwe hamasa kwa wadogo zangu, msiache kupambania ndoto zenu.